Baba Askofu Wilbroad Kibozi, tarehe 19 tulidhamiria tukupongeze, tukupokee rasmi katika parokia hii ambamo unaishi. Haikuwezekana kwa sababu ya majukumu ya siku ile, lakini leo tumependa kuwa pamoja na wewe tukikushukuru kwa dhati kwa moyo wako wa ukarimu, moyo wako wa upendo, moyo wako na bidii yako ya uchungaji. Sijawahi kuona mimi askofu anaenda mpaka kwenye jumuiya. Jumuiya zetu zinafurahia uwepo wako. Sijawahi kuona askofu anaacha muda wake siku za wiki anakuja kuungamisha. Lakini wewe mambo yote hayo unayafanya tena kwa moyo wa dhati kabisa. Kwa kweli unastahili kupongezwa mara mbili, mara tatu na kuendelea, kwa sababu ile pastoral zeal unayo tena kubwa sana na inaonekana, na hakuna mtu ambaye anaambiwa kwamba mwenye macho aambie angalie. Mnaona jinsi baba anavyojituma. Sasa sisi ambao ndio wa nyumbani kwako tumeona leo hii tukupongeze, tukutie moyo, tukupe hamasa ya kuona kwamba tunakiri na kutambua juhudi zako katika uchungaji wako katikati yetu. Asante sana, na Mwenyezi Mungu akuzidishie bidii hiyo ili tuweze kufaidi tena na tena katika yale yote tunayokuwa umetuandalia, yale yote ambayo unatufundisha. Asante sana Baba, tuko pamoja nawe, tunakuombea. Mwenyezi Mungu akujalie kwanza afya njema na uwezo wa kichungaji kama unavyoonesha, ili taifa la Mungu liweze kunufaika na juhudi zako. Mwisho kabisa Baba, nitaomba niwahamasishe Wakristo walioko hapa ili waje wakushike mkono kwa kupongeza juhudi hizo, lakini pia kukupa matumaini kwamba tuko pamoja na wewe kwa hali na mali. Hauwezi kulala njaa, hauwezi kukosa mahali pa kulala, tuko pamoja nawe. Ningeomba basi utenge muda wako kabla ya kuendelea na hafla hii, ili tuje tukushike mkono kwa kukupongeza kwa juhudi zako na kukukaribisha rasmi katika nyumba hii ambayo ni nyumba yako wewe mwenyewe. Baba Askofu, kwa kusema hayo machache, kama ni mengi samahani, lakini kwa kusema hayo machache naomba niseme karibu sana, karibu tukushike mkono.
Asante sana Baba Askofu kwa kumkaribisha Baba Askofu Msaidizi. Sasa niombe tunyanyuke kwa utaratibu, benchi kwa benchi. Tutakuwa na chombo kimoja tu, kila mmoja aweze kupata baraka. Ninatambua kila mmoja anatamani kubarikiwa na Baba Askofu Msaidizi. Basi naomba tuanze mara moja kuja kumshika mkono naye aweze kutubariki. Wanakwaya, tunawashukuruni sana, karibuni kwa ajili ya wimbo. Karibuni